Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Hamisa Mobetto ana maana gani?
Anadhihirisha kwamba yeye na kama kauli yake ambayo alishia kusema kwamba mara nyingi sana mimi Diamond muda wote nikimhitaji tunaonana muda wote. Yaani unajua yeye kaweza kuwa anasema kwamba walimuuliza kwamba inasemekana kwamba wewe huwa hiyo siku umecheza ile siku ya Mzuchu Mlimani City kwamba umecheza sana, yani kuonekana kama vile yani kama vile unajipendekeza kwa mzazi mwenzi, umejiachia sana, umejirahisisha sana.
Umejiachia sana yani. Unajua alikuwa hadi mpaka anamuinamia yani, anampa kile kiuno akishike chenyewe.
Anageuka anampa papa. Sasa yeye akamwambia kwamba kitu ambacho hawajui watu ni kwamba mimi Diamond muda wote nikimhitaji nampata. Na ananisupport kwenye biashara zangu, anafanyeje, anakuja kumuona mwanae, vitu yani muda wote. Kwa sasa naona leo unajua watu walikuwa waamini kama hizo kauli anazoziongea huwa ni za kweli au ni za vipi.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi sasa naona leo kafanya makusudi hiyo kwa kuonyesha watu kwamba ninachokiongeaga mimi namaanisha, sio kwamba nini mimi Chibu masuala kuja kulala kwangu ni kawaida, kuja kushinda kwangu piga swali kawaida kabisa. Umeona?
Bwana, watu wanazusha. Kwanza kabla tujafikia huko kwa watu walioyazusha haya, wacha kwanza tuzungumzie hii video. Bwana, huu ni mkono wa Diamond Platnumz.
Okay.
Ni mkono wa Diamond ambao unaonekana unamvisha vizuri kabisa Daylan kofia.
Ni kofia. Ni baada ya kuvisha kofia na mheshimiwa,
Kwa baada ya kuvisha kofia na mheshimiwa, na akaja kumvisha mtoto wake.
kuvisha mtoto wake kwamba na mimi mdogo nimekubali. Nimekuvulia kofia
Manake kama Diamond alikubarika kwa rais, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, si ndivyo?
mheshimiwa. Okay.
Manake akamvulia kofia, na mtu ukivuliwa kofia manake ni kwamba na kukubali sana.
Umemappreciate.
So Diamond naye akaamua kuvua kofia na kumvarisha mtoto wake Dylan kwamba nakukubali, ni wewe ni moja kati ya watoto ambao nakukubali sana.
So Sana. Sana.
Sasa mbona mama Diamond amkubali mtoto?
Yaani hapo unashinda kuelewa.
Au anamkubali katika maisha halisi, lakini maisha kwenye mitandao hataki kuonesha anamkubali.
Lakini
Lakini sasa mastaa sisi tunawajua kupitia mitandao.
Yeah, na kuna kitu kimoja unapenda sana kusema kwamba maisha ya mtandao ndio maisha halisi ya mtu.
Ndio, yani ni tofauti kidogo.
Umeona? Kwa mfano ukionyesha unamchukia mtu fulani, homposti, na wengine kwa nini anawaposti? Kwa nini wenyewe hakuna maisha halisi? Kwa nini? Au kwa sababu wenyewe tunaweza kusema kwa sababu wenyewe wapo mbali, ndio maana anaamua kuwaposti. Lakini hapo ambaye anaweza kuwa anaweza kwenda kumsalimia akamtakia heri ya kuzaliwa kwa kwenda yeye mwenyewe, ya nini amposti?
Ya nini kumpost?
Huenda ni hivyo, lakini tunaamini inaweza kuna tatizo kwa mama mtu. Watu kipindi kile haja mposti siku yake ya kuzaliwa, kuna watu wanaenda mbali sana wakisema kwamba Mama Dangote huenda na chuki kwa sababu Uncle Shamte, sijui Uncle Shamte na Mama Misa, kitambo sana huko back the days huko, yani nyuma sana. Unaona walikuwa kuna mambo fulani wanafanya. Sasa anisi kuna wanza, yani si yani anisi kama labda nikiendelea kumchekia chekia huyu atanichukulia mume wangu. Huenda ni hivyo, tuna gaze tu, lakini sio kama ni uhakika. Umeona? Sasa lakini mtoto ni mtoto wake
Kwa manake sasa mabifu kumbe anaanzia kwa mabibi.
kwa mabibi kwenda kwa binti, kwenda kwa binti.
Bibi na bibi kwenda kwa binti, binti mtoto.
Binti inaonekana kama vile mama, kwa sababu na kipindi kile sikenda kwamba alifumuliwa akanyang'anywa mawigi akafanya
Lakini sasa mbona kwenye birthday ya Mama Dangote Hamisa alikuja?
Si ndio hapo swali la kujiuliza? Na alikuja akasema kelele moja kwa misa yake wewe, we kelele mbili kwa misa yake wewe, kelele tatu kwa misa yake wewe.
Esma huyu anamwambia.
Sasa lakini walifika pale wakaanza kucheza muziki wote ule mduara, wanazunguka na Mama Dangote na Hamisa. Sasa ni kwa nini kwa upande wa mtoto inakuwa ni tofauti?
Ndio.
Inakuwa ni swali la kujiuliza, tunakosa majibu. Tunasema sisi issue kubwa ni kwamba ni Chibu
Anampenda mtoto wake.
anampenda mtoto na anampenda na Hamisa pia. Yaani hapo ile mambo ya posa, ile caption ya Hamisa juzi kusema kwamba ya jana kumpost ile mpiga picha kusema Mungu akuweke mpaka MC kwamba Mungu akuweke mpaka siku yangu ya harusi.
Yule MC.
Huenda Mwana kutafuta mwana kulipata, ndoa ikawa ni Hamisa na Diamond Platnumz. Unajua bana mambo sisi kazi yetu ni kuunganisha doti. Ikishia njiani basi tunakata pesa tunachomeka kitu kingine, kwamba kama ni redio, mheshimiwa asipenda kusema mfano kwamba redio ili iweze kulia itakuwa zile betri full. Sio unaweka betri huko afu katikati gunzi afu betri, maana yake redio italia.
Kweli.
Sasa sisi kama tutapata mwisho mzuri tutaweka kitu chochote kule mbele afu tunavuka daraja tunaendelea na sehemu nyingine. Lakini mimi naamini hapa kuna mambo mazuri.
Kuna mambo mazuri yaja. Kwa sababu kama ukaribu kama huu, wewe unafikiria Diamond akishaoa. Sawa? Diamond akishaoa bado atakuwa anaenda kwa Hamisa muda wote anaojisikia yeye.
Kwenda aweze kawa anaenda, lakini kwenda kumwangalia mtoto anaweza kawa anaenda. Kwa sababu hata
Na kisha enda kumwangalia mtoto, maana yule mwanamke ambaye atakuwepo kwenye mji lazima ajisikie vibaya.
yani unajua mwanaume hawezi kaulizwa unaenda wapi kila unapotoka. Yani
Na yani taarifa zitafika tu.
kwamba alikuwa unajua
Tumemuona yuko, unafikiria yule atakaye kuja hata kuwa na wapambe?
labda ajaribu kupiga picha.
Yaani wapambe lazima watakuwepo tu.
Lakini mimi naamini kabisa mwanamke anayekuja kwa Diamond anamjua A to Z kuhusiana na ile life, yani yale maisha yake ya nje, kwamba Diamond ana wake ashatembea na ashazaa na Zari, amezaa na Tanasha.
Sasa ndo hata kama akiolewa kwamba Diamond hawa anaenda tu kula hamna shida. Kisa namjua.
Yani manake anajua kwamba ana watoto, lazima ni wajibu kwenda kwa Zari. Kama mwanamke ambaye ana busara na akili zake vizuri, lazima amruhusu kwamba usiende kwa watoto wake, anaenda. Umeona? Au wakaenda wote. Unaona? Ingia kwenye gari twende kwa nikataka nikapita mtishela ya matumizi Dylan. Twende. Wanapita pale wanaongea, tupo sisi nini jamani? Hamisa anakaribisha pale.
Hey, Hamisa au ni hivyo?
Utafanyeje sasa mtu ashaamua ku move on, ndio maisha yake, ameamua kuchukua mtoto mwingine.
Kwa Hamisa yeye atakuwa wakumove on, nitakuwa mie.
Atakuwa analia machozi. Sitaki tena mtoto wangu, si mpeleke wapi, mrudishe. Kwa sababu tu ya ile unajua, yani mwanaume mwanamke lazima naye awe anaumia kwamba da, mume wangu ndio hivyo, baba yako ameshaoa mwanamke mwingine. Kwa nini nisingekuwa mimi? Kwa nini mimi na kasoro gani? Unajua waga ni pointi za kujiuliza kwa mwanamke. Mbona mimi nimemzalia? Mimi na kasoro gani kunioa? Kwani mimi na nini? Hivi mimi na kwa mimi kwake yani ananichukuliaje? Mimi sina sifa za kuwa mke bora kwake. Mimi sina nini? Mimi au mimi na nini? Kwa nini hajanioa? Mimi au mimi sio mzuri. Lakini kifupi ni kwamba unakuwa ni mzuri, lakini mtu unajua kila mtu aga ana kuna mwingine anakuta anapenda sikio tu. Kumbe sikio lako halijakaa vizuri, anapenda sikio la Diamond, labda anapenda tu sikio la mtu hivi, anapenda mdada tofauti na Hamisa ni sikio tu. Unapenda sana.
Au mimi napenda jicho tu.
Napenda jicho tu, mwingine anapenda napenda pua yako, mimi si napenda nini, napenda nyusi zako. Kwa hiyo kila mtu anapenda cha kwake. Kwa Hamisa unaweza kujiona kwamba mbona mimi siko hivi. Kumbe wewe ni mrembo, ni mzuri, watu tunakulilia, tunatamani hata leo hii Hamisa kunipigia simu, dogo njoo, kijana njoo hapa chap, tunaenda. Lakini kwa sababu Mondi bana, huenda yeye aliamua ku move on. Aliamua ku move on na maisha yake. Yupo single.
Unaona? So ameweza kuposti hii picha na ndio maana mimi nikasema kwamba wewe unadhani kwamba ameamua kuposti hii picha kwa maana gani?
Okay.
Ndio ile labda kuthibitishia watu kwamba yeye na Diamond ni full, wana communicate every time.
Communicate sana.
Kwa Zari asijipe moyo kwamba Mondi yupo kwake tu.
Lakini Zari lazima atakuwa anaamini kwamba Diamond anaongeaga na Hamisa. Yaani mimi naamini sana kwa Mondi Zari kama huwa anaongea na Hamisa kama kawaida. Umeona? Lazima awe na waza lile kwamba Hamisa, Tanasha, yani watu wanakuwa wanajua, lakini hapa leo kwa Tanzania huyu kuna anakula matunda fulani kuliko hata sisi. Huyu lazima yani ila huyu sasa nimetumia hii hela hii. Ila kama nimetumia hii hela ila aliyoko Tanzania
Kuna mtu ambaye anaweza akamuona ana kwa ana.
ambaye anaweza kaenda akafika akaanguka kwenye miguu akaanza kulia hata studio mle, nataka hela, nataka hela, akapewa hela nini. Kwa hiyo kuna wanakuwa na hofu tu kwamba, lakini mimi nasema mimi namshukuru sana Diamond kwa sababu amerudisha upendo kwa watoto wake wote.
Ya watoto wake wote kabisa bila kubagua.
Ya, yani hakuna hata onyesho kwamba tofauti. Yani ndio kitu ambacho cha kumshukuru kwamba Dylan, si akina Nasibu, akina Tifa wote naona vile mambo yako fresh kama anavyosema yeye. Kwa hiyo tumeweza kuona, tunaona hadi hapa anaenda kwa mtoto wake. Alafu ukajua mguu wa jamaa kumbe ni wa mtoto. Mguu mtoto, mguu mkubwa wa mtoto.
Mguu wa mtoto?
Ni Dylan mwenyewe.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.